Karibu mtazamaji wa Jilunge Media ndani ya dakika 5 za uchambuzi, tukikuangazia mechi dhidi ya Dodoma Jiji pamoja na Yanga Africa, ambapo Yanga wameondoka na alama 3 muhimu dhidi ya mwenyeji wao Dodoma Jiji. Tukiangazia kwa undani zaidi kuhusiana na hii mechi, mi binafsi naweza kuzungumzia kuhusiana na kwanza, tukianzia kwa kocha Nabi ambaye amekuwa na wakati mzuri hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo mpaka dakika hii hajapoteza mchezo wowote. Kwenye mchezo huu wa matarajio ya mashabiki, wadau wa soka ilikuwa ni kupata alama 3 kwa upande wa Yanga, lakini pia Dodoma Jiji nao walikuwa wanatamani kupata alama 3 kutokana na mechi iliyopita walitoka sare dhidi ya Polisi Tanzania. Kocha Nabi amefanikiwa kwenye maeneo yapi? Kocha Nabi amefanikiwa kwenye maeneo kwa upande wa tactical, kwa maana tunazungumzia mbinu kiujumla, kwa maana ya mpango wake kuelekea kwenye mchezo ambao una uhitaji mkubwa, unahitaji kuwa na mbinu tatu kwa ujumla, kwa maana ya teammate, kwa maana team kwa ujumla, lakini pia kuna ile individual, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, unahitaji kuwa na mbinu ya mchezaji mmoja mmoja, na ndicho ambacho kimetokea kwa siku ya leo, kwa maana aina ya magoli ambao wameweza kufunga Yanga ni juhudi binafsi za mchezaji. Ukizungumzia goli la Dickson Ambundo ambao amefanya vizuri sana kwenye huu mchezo kulingana na aina ya goli ambalo ameweza kufunga. Kumekuwa na wakati mgumu hasa kwenye upande wa striker wa Yanga kulingana na mabeki kwa maana ya timu zote kuwakamia zaidi kwa maana ya striker, kwa maana Mayele. Ana idadi ya magoli 12 lakini mechi 3 mfululizo hajapata matokeo. Kulingana na hiki kitu, kocha Nabi amefanikiwa kwenye kitu gani? Kwenye ile individual performance ya mchezaji mmoja mmoja. Na hiki ndo kinaitwa kwa maana ya ile individual, tunasema individual kwa maana tactical. Tunaenda kucheza na mpinzani ambaye yeye ana urahisi wa kushuka daraja. Mpaka dakika hii kabla ya mechi Dodoma Jiji mpaka dakika hii kuanzia timu 3 za ligi kuu Tanzania bara nafasi ya 3 kuendelea wana uwezo wa kushuka daraja. Hivyo pressure kubwa ipo kwa upande wa timu hizo, kwa maana na Dodoma Jiji akiwepo ndani yake. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa unamhitaji kocha kutumia mbinu binafsi, kutumia mbinu kwa maana ya teammate, kucheza kwa umoja zaidi, na ndio maana tumeona kwenye timu kwa maana ya Yanga waliweza kudominate mchezo kwa maana ya possession, japo si kwa ukubwa huo kulingana na aina ya wachezaji wa Dodoma Jiji. Tukimzungumzia kocha wa Dodoma Jiji ambaye kiukweli kwa dakika za kwanza hakuwa na lengo baya, kwa maana lengo lake lilikuwa ni kupata matokeo dhidi ya Yanga, lakini kitu kimoja ambacho kinamwangusha tunasema individual mistake, kwa maana ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Aina ya magoli ambao wamefungwa, tunasema kwenye eneo la katikati, kama kutakosekana cover space kwa maana ya midfield, eneo la kati la Dodoma Jiji lilikosa ubunifu kwa maana ya cover nafasi ambazo zimekuwa wazi, mpaka anapata nafasi Dickson Ambundo anapiga mpira mrefu na kumshuhudia golikipa akiruhusu goli hilo. Japokuwa goli la utata kulingana na marejeo ya picha, kwamba ile goli lilikuwa ni la offside, lakini mwisho wa siku tunasema ya kwamba maamuzi ya mwamuzi wakati ndiyo sheria sahihi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tunazungumza hivi kulingana na marejeo ya picha, lakini refari ameamua kulingana na kile ambacho ameweza kukiona, lakini pia yeye ndiye mtu wa mwisho. Tukizungumza lile goli ambalo limefungwa, unaona ni juhudi binafsi ya mchezaji, lakini pia ni mistake ya mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la katikati na kupelekea goli kufungwa kwa Dickson Ambundo. Tukizungumza goli la pili ambalo limefungwa kwa maana ya nani? Zawadi Mauya. Kwa kawaida Zawadi ni holding namba 6 ile nature kabisa, kwa maana ni namba 6 ambaye anazuia mipira mingi isivuke kwenye eneo lake. Kwa hiyo kuwa na mchezaji kama kariba ya Zawadi Mauya kupiga mpira na kumlazimisha golikipa wa Dodoma Jiji wajina wake ambaye ni Yusufu Jifti, kulingana na kosa ambayo ameweza kulifanya. Tuzungumzie ile technical kwa maana ya golikipa. Golikipa anahitaji kuwa na concentration, anahitaji kuwa Awe bora kwenye concentration, kwa maana wakati wote awe makini. Kwa hivyo Yusuf alikosa concentration kwa maana ya kuruhusu goli la design ile. Lakini pia kitu kingine tunazungumza, tunasema communication, kwa maana ya mawasiliano kati yake na mabeki wake. Hilo pia ni tatizo. Kama mpira umeshindikana kwa maana ya mazungumzo, basi kipa atahitaji kufanya juhudi binafsi, tunasema punching kwa golikipa. Kama ule mpira angeupanchi kwa maana yoyote ile, alikuwa anaokoa ile goli. Kwa hiyo hii ni mistake ya mchezaji mmoja mmoja, akiwepo golikipa wa Dodoma Jiji. Mtazamaji wa Jilunge Media, ama kwa hakika umepata kuona kile kitu ambacho taswira nzima ya mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, na alama tatu zikienda kwa Jangwani kwa maana ya Yanga Africa. Mimi nakusihi tu usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Jilunge Media, lakini pia Instagram account yetu ni Jilunge TV. Utapata habari zote za kimichezo na update zote ambazo zinaendelea kwenye swala zima la michezo na burudani.